Hello guys, karibuni katika video yetu ya leo. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Karibu katika darasa letu la leo, na leo tunaenda kuangalia tafsiri na maana ya ujumbe wa short circuited. Ujumbe huu ni ujumbe unaoambatana na no signal, hasa kwa vingamuzi hivi vipya vyeusi. Ujumbe huu unakutaarifu kuwa unakuwa na hitilafu ya waya wa dish. Na hapa ni dhahiri shairi nyaya za dishi zinakuwa zimegusana isivyo kawaida. Kwa hiyo ule waya wa dishi una njia mbili kama tujuavyo. Ule waya wa dishi una njia mbili. Moja ni ule waya mmoja wa katikati ule ambao ni waya ambao unaingia moja kwa moja kwenye tundu la LNB in kwenye kingamuzi chako, unaingia katikati na hautakiwi kugusana na waya mwingine wowote wa nje au ile sehemu yote ya nje ya lile tundu la LNB in, inatakiwa iingie ndani. Na njia ya pili ni huu waya wa nje sasa ambao tunaumenya alafu tunaulaza kwa nje. Huu waya ni waya ambao unatakiwa ugusane na kile kibanio cha kufungia kwenye dishi, kile kinachobana au kinachounganisha dishi na ule waya unachokibania. Hakikisha kwamba hizo waya zinakuwepo kwa nje, unazilaza kwa nje ili wakati ukichomeka dhahiri shahiri kabisa kiwe kinagusana ili kuweza kupitisha mawasiliano, uweze kupata signal kwenye kingamuzi chako. So kwa hiyo pale ambapo hizi waya mbili zinapogusana, kwa mfano labda katika kuchomeka kile kibanio umechomeka vibaya, ikatokea labda zile waya mbili zimegusana, zile njia mbili zimekutana, ndio pale ambapo unapata ujumbe wa short circuited kwenye TV yako. Na ujumbe huu mara nyingi unaambatana na no channel, no signal, kwa sababu inakuwa signal haziwezi ka flow ikiwa hizi waya zimegusana. Kwa hiyo ukiona tatizo kama hilo, simple tu, unatakiwa uzingatie maeneo hasa mawili, sehemu ya LNB receiver kule juu kwenye dishi au kwenye kingamuzi chako. Inaweza ikawa kwamba wakati unafunga pale kwenye kingamuzi hizo waya au kawaya kamoja tu, maanake inategemea tu, inaweza ikawa ni kamoja tu kakawa kamegusana na ule mmoja katikati, na hivyo unakuta unapata ujumbe huo wa no signal ukiwa unaambatana short circuited. Na pia inaweza ikawa labda ni huu waya wa dishi kuna jinsi ambavyo umechubuka, inapelekea labda hizi waya kugusana, au umeubana kwenye mlango. Wengine wanapitisha hizi waya kwenye za dishi kwenye milango, na inaweza ikasababisha mlango kubana kiasi kwamba inaweza ikafikia hatua sasa hizi waya zinakuwa zinagusana au zinakutana, inatengeneza kama shoti ambazo zinanyima signal kuflow kwenye kingamuzi chako. So hii haya ni matatizo ambayo yapo hasa kwenye hiki kingamuzi kipya cheusi. Kwa hiyo ukiona tatizo kama hilo usihangaike sana, wewe fanya yafuatayo. Hakikisha kwamba unachomoa, unaangalia hizo sehemu mbili ambazo nimesema, kwenye dishi kule juu au kwenye kingamuzi unakoingizia waya wa dishi. Mara nyingi ni hapo kwenye waya wa dishi unapoingizia kwenye kingamuzi. Kule juu inakuwa hamna disturbance kama fundi alikufungia fresh. Na kama ulikuwa unazidi kupata channel ikatokea tu labda katika kuchomoa ile waya na kurudisha imepoteza channel au umepata ujumbe wa no signal, bila shaka inakuwa hapo ndo kuna tatizo. Maana kule juu inakuwa hamna disturbance yoyote ya kuchomoa na kuchomeka. Kwa hakikisha kwamba hizi waya hazigusani kabisa, na hakikisha unaweza ukakagua waya wako wa dishi, aidha umechubuka, umebanwa sehemu fulani kwenye mlango au kwenye dirisha, na hivyo kukupelekea kwamba unapata ujumbe wa no signal. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo, hizi waya hazikutani. Na katika kuchubua waya wa dishi, hakikisha hii waya katikati yenyewe unakuwa mrefu kiasi fulani ili uweze kuingia kwenye ile tundu la LNB in kwenye kingamuzi chako. Lakini pia hizi waya za nje unatakiwa uziachie nje, uzikunjie kwa nje, uzilaze kwa nje ili kusudi unavyochomeka kile kibanio kile au kipuri kile cha kuweza kushikilia huyo waya wa dishi na kingamuzi ziwe zinapata kugusana. Kuna wengine wanakata wanachubua ule waya bila kubakisha zile waya nyingi nyingi nje, kiasi kwamba unapochomeka kile kipuri kinakuwa hakina terminal yoyote, hakigusani na waya ule ambao ulitakiwa ugusane nao. Kwa hiyo inakuwa tatizo bado, inakuwa unapata ujumbe wa no signal.
Kwa hiyo hakikisha unalizingatia hilo. Asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza video yetu, naamini utakuwa umejifunza kitu, na usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza, na kama una swali lolote usiache kucomment kwenye box, na kama una jambo lolote unalotaka kushare na sisi, basi wasiliana nasi kupitia namba yetu iliyoko hapo chini. So hadi wakati mwingine, bye.